Na alijifungua watoto wawili mapacha, lakini yuko sasa huko Mienze, yuko huko Mlima namba 5 na akiwa na mtoto mmoja. Juhudi zilifanyika na mama huyo tulifanikiwa kumpata, na baada ya kumpata alikiri kweli alijifungua huyo mtoto, alijifungua watoto mapacha akiwa Mienze Ushirombo. Na baada ya kujifungua watoto hao alipata shida wakati wa kujifungua. Alijifungua akiwa peke yake, hakwenda hospitali na ndugu zake walikuwa hawampi msaada. Kwa hiyo akaamua arudi kwa mume wake wa awali, sababu huyo hao watoto mapacha ni wa baba tofauti. Lakini akiwa njiani huyo mtoto mdogo alizidiwa, na nadhani anasema alimuona kama ataenda kuwa ni kero, sababu yule baba sio wa baba yake. Kwa hiyo akakata kipande cha kitenge alichokuwa nacho akamnyonga huyo mtoto na kumuua. Baada ya kumuua alimtupa na akaendelea na safari. Kwa hiyo anakiri kufanya kitendo hicho na akatuonyesha kipande cha kitenge kilichobaki, lakini bado uchunguzi unaendelea sasa kujua kama yeye alimnyonga tu na kumtupa, ni nani alinyofoa viungo na ni wakati gani viungo vilinyofolewa. Kwa hiyo jeshi la polisi liko kazini na tutahakikisha kwamba wote waliohusika na mauaji haya na aidha kunyofoa viungo, kama hii hadithi ya awali kwamba alikuwa na watoto na kumnyonga haina ubishi, imethibitika. Lakini sasa tunaendelea kuchunguza zaidi tujue viungo vilinyofolewa na mnyama au kuna mtu alivikata baada, na mtu anajuaje eneo tu mtu limetupwa tu mtoto na hapo hapo aende akanyofoe viungo. Kwa hiyo tuko kazini na tutapata majibu ya tukio hili kwa ufasaha. Na kwa sasa mama mzazi ambaye anaitwa Flora Mapolu mwenye umri wa miaka 33 ni Msukuma na mkazi wa kitongoji cha Mlima namba 5 Lwamgasa. Tunaendelea kumshikilia kwa mahojiano kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kwake mwenyewe. Kwamba Geita ni shwari, isipokuwa matukio yanayotokea yanasababishwa na sisi wananchi wenyewe kwa vitendo vya ukatili, visasi.